Naam, kwa kiduchu tu katika pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha na nikafika eneo la Segemian. Segemian iko kule Narok. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na kule Segemian inasemekana kuna mrembo mmoja alilipuka kuona kakake akitiliwa unga kwa chai na mkewe. Mwanadada huyo alimtembelea nduguye na mambo yakaenda vizuri hadi siku ya kisa. Akasema hivi, nimepika chai vizuri na sasa unaongeza vitu ndani. Aliwika kwa hamaki. Mwenyeji akajibu, nimeponda mbegu za malenge kumwongezea mzee uzito, yani apate angalau zimsaidie kwa afya. Yani unaona umepika chai alafu ndugu yako ndio huyo anaishi na mke wake na ndio amewekewa inaitwa anawekewa unga. Ai, unaona hapa hii ni kuroga ndugu yangu vipi? Anyway, yalifanyika kule Narok. Ukipata hivyo utadu, anakwambia hii ni dawa. Haya, nikatoka kule basi nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la Thanantu kule Tharaka Nithi. Na kule Tharaka Nithi kidosho mmoja aliyefahamika na wanakijiji kuwa yeye alikuwa na uhusiano wa karibu na mwanasiasa mmoja maarufu hapa alizomewa vikali na wakazi kwa kukosa kumpigia kura. Yani wewe ni mtu wa karibu, rafiki wa karibu wa mwanasiasa fulani, alafu ndio huyo mpigie, uendi kupiga kura. Sasa okay, tulisema hapo mbeleni kwamba wengi ambao watasherehekea ushindi wanasiasa fulani ni wale ambao hawakuwapigia kura. Ilifanyika wapi? Kule Tharaka Nithi. Nikatoka kule basi moja kwa moja nikafika katika eneo la inajulikana Kivaa kule Masinga. Kuna jamaa mmoja kule Kivaa Masinga alijipata pabaya alipotwangwa na mke wake kwa kula chakula cha mtoto. Yaani mwanaume mzima jibaba akula chakula cha mtoto. Jamaa alifika nyumbani akiwa mlevi chakari na kuitisha chakula kabla ya kumvuruga mkewe na kuchukua kile cha mtoto alichokuwa akila. Yaani unachukua chakula cha mtoto surely? Okay, wanaume. Wachana na hizo bana, wachana na hizo. Naam. Vile vile pia nikafika eneo la Aboloi, nimalizia Aboloi kule Teso, ambapo kuna kipusa mmoja aliyotoroka mmewe eneo hili alirudi mbio baada ya Polo kutishia kuoa mke mwingine. Nadaiwa kwa mwanadada huyo alidinda kurejea kwa mmewe akidai ameshindwa kumtunza. Yaani mume anatoka mwachie chakula na kadhalika. Na Polo alijaribu kumpigia simu lakini kidogo tu akasikia mume wake ana mpango wa kuoa mke mwingine. Ha! Dada akatoka kwao mbio akakuja akasema nimekuja, nimekuja. Nimesikia unataka kuoa mwingine, nimekuja. Hadi vitokee vitisho ndio kubali kurudi kwako. Anyway, nakwambia ulimwengu huna mambo. Ndio katika pita pita za kwangu mpendwa msikilizaji, mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi nasema ndio kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.